Na tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba hofu imetanda katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kufuatia ongezeko la visa vya mashambulizi na mauaji ya wanaharakati wa kupinga ukeketaji. Afisa mmoja wa polisi akiwa wa punde zaidi kuuawa na genge ambalo linavamia kikundi kilichokuwa kwenye harakati za kuokoa wasichana kutokana na ukeketaji. John Wanyama anaarifu zaidi.
Eneo la Embobut, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mandhari na hali ya utulivu inayoshuhudiwa hapa huenda ikaficha ukiukaji wa haki za kibinadamu unaoendelea eneo hili, kwani kila kuchao idadi ya wasichana wanaokeketwa inaongezeka. Wahuni wanaoendeleza wizi wa mifugo wanatumika kuwalinda wale wanaotekeleza ukeketaji.
Mambo ya FGM imekuwa rampant, especially location inaitwa Kipchumwa, Embobut.
Wametahiri zaidi ya wasichana 200 so far, ambaye ninajua, lakini wale siwajui ni wengi zaidi ya 500.
Ni kama wanakuprepare uende kwako, yani uoleke mapema.
Swali linalokeketa maini ni kwa nini viongozi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet wote wamenyamaza na kulifumbia macho swala hili, huku wasichana wakiendelea kukeketwa na hakuna yeyote anayejitokeza kukemea. Jumla ya wasichana 6 wakiripotiwa kukeketwa leo asubuhi. Ni zoezi lililofanyika upesi kabla ya maafisa wa polisi waliokuwa njiani kuja kuwaokoa kufika.
Called the police and from 6 in the morning until 10 nobody is coming.
We have to have what we call an affirmative action and really ensure that the presence of the government is felt there.
We don't deserve our body to be cut without mercy.
Wanatahiri bila kutumia dawa.
Visa kama hivi vimekithiri hasa kwenye msimu huu wa likizo, hofu ikitanda kufuatia ongezeko la visa vya mashambulizi na mauaji ya wanaharakati wa kupinga ukeketaji. Kasisi wa kanisa Katoliki Amos Kimtai alijeruhiwa vibaya alipokuwa akiwaokoa wasichana waliokuwa wakipashwa tohara nyuma ya kanisa lake.
Lives are also in danger because yesterday morning one of the officers was killed, which was also my friend, and he was championing for anti-FGM.
Ujue kwamba hawa watoto ni watoto wa kanisa. Hawa watoto ni wale hata wengine wanasaidia kwa misa.
Cutting the body of an innocent girl is actually sexual assault.
Because actually some of the girls who were initiated were even my older girls, which was so painful for me, and I could not just remain like that.
Kamanda wa polisi eneo hilo kupitia njia ya simu aidha alithibitisha kuwa kufikia sasa afisa mmoja wa polisi ameuawa baada ya kupigwa mawe na wahuni waliokuwa wakitetea ukeketaji. Kundi hilo aidha lilivamia na kujeruhi machifu wawili waliokuwa wakizuia wasichana kukeketwa. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Elgeyo Marakwet.